Tulizungumza kidogo hatua ya utangulizi, lakini tukasema tena pointi chache sana kwenye misingi ya mtu ilianzia wapi kuharibika, kama pointi chache tu. Kwa hiyo bado tuko kwenye hatua ya tatu inayosema namna ya kushughulikia misingi iliyoharibika au misingi mibovu. Jana tulianza kidogo kwa pointi ya kwanza inayosema moja ya jambo la kushughulikia ni kufuatilia wewe familia uliozaliwa inatokana na misingi gani. Moja ya jambo la kufuatilia au jambo la kushughulikia, moja ni kufuatilia wewe familia uliozaliwa imetokana na misingi gani. Kumbuka tulisema kwenye nchi ya Mungu kuna misingi mingi, lakini ndani ya Kristo kuna msingi mmoja tu. Biblia inasema hapana msingi mwingine ila ni Kristo. Lakini nchi ya Kristo kuna misingi mingi. Inawezekana mtu mmoja ana misingi zaidi ya miwili, mitatu, minne, kutokana na kizazi alichotoka, mambo yaliyofanyika, kwa maana vile vyanzo ambao ni vya msingi au vile vyanzo ambavyo vinatengeneza mfumo wa maisha ya mtu ili afike kiwango hawa aina fulani, muonekano wa maisha, uweze kufanikiwa, uweze kukaa kwenye ile hali Mungu aliyotaka. Sasa kuna vile vyanzo tulivyotokana navyo kule nyumbani. Nilisema kuna upande wa baba, kuna upande wa mama, lakini kuna jina la kurithi. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna vitu vya kufuatilia hapo, kwamba kuna sehemu unaona unakwama, unajitahidi, unafanya bidii, lakini ufikii ndoto, ufikii maono, uone kama kile unachowaza kwamba kinafanyika, lakini unaishi chini ya maisha ambayo Mungu ameahidi au amekusudia kwa mujibu wa Biblia, lakini kwa sababu ya mkini Mungu amekusemesha peke yako kama wewe, kulingana na nafasi yako kwa Mungu. Mungu amesema nao mambo mengi, lakini unaona kama hayatimii, hakuna kitu kinachofanyika. Sasa lazima ujiulize maswali, mbona Mungu amesema lakini haifanyiki? Najitahidi kupambana, kuomba, nasoma neno, natoa sadaka, nafanya yale mambo ya mkini, naona kabisa Biblia inaelekeza, lakini kuna vitu havifanyiki. Yako mambo mengi sana ambayo kwenye maisha ya kawaida ya mtu yalitakiwa yafanyike, lakini hayafanyiki. Sasa kwa nini sioni yakitimia? Kwa nini sioni nikifanikiwa kwenye mambo hayo? Ndo tunatafuta sasa kwenye misingi. Kumbuka misingi ni chanzo cha mtu, lakini msingi pia ni kitu imara kigumu. Ni kitu imara kigumu, ni chanzo cha mtu, lakini ni kitu imara. Misingi inaweza ikawa msimamo wa kitu, msimamo. Kwa ina maana kwamba viko vyanzo tulikozaliwa, viko vyanzo kule tulikotoka kule. Kila mtu ana eneo alikotokea. Hata kama leo umezaliwa Dar es Salaam, lakini baba zako una sehemu walihama, mkoa, kijiji. Sasa ulimwengu wa roho unaangalia kuanzia kule nyuma, au angalia hapo ulikozaliwa wewe, unaangalia kuanzia kule nyuma. Patano lilikuwa nini kile kizazi na aiza Mungu wa kweli au miungu. Kile kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 4, kile kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari ule wa 7 mpaka wa 9. Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 7 mpaka 9. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Si kwamba unapewa, ulikushapewa. Sasa anasema katika mstari wa 8, hivyo sema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Mstari ule wa 10, wa 9, basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Kwa maana yake kuna vitu vilifanyika hapa. Anasema kila mtu alipewa, si kwamba unapewa leo. Kila mtu alipewa na kila mtu akapangwa muda wa kuzaliwa duniani. Ungeweza kuzaliwa kipindi cha babu yako na babu akazaliwa kipindi chako. Babu alizaliwa nyakati zake, wewe umezaliwa nyakati zako. Kila mtu ana jambo la kufanya hapa duniani, liko kusudi. Sasa wengi, yamkini mtu mwingine Inawezekana labda hujafanya kusudi la Mungu, bado upo tu unajaribu kuwaza kuigiza watu fulani mambo wanayofanya, au unataka kufanya kama watu wengine, au unanakili kwenye mitandao si, lakini unaishi lakini si kwa kusudi la Mungu. Utaishi kwenye kutaabika sana. Ukikaa kwenye kusudi la Mungu utaishi kwa njia rahisi, njia nyepesi. Haijalishi una pesa una pesa, lakini saa unataka fanya jambo litafanyika, kwa sababu Mungu ana kila kitu kwa wakati unaohitajika. Yesu asifiwe. Mi wakati mwingine nilijiuliza sana, Bwana Yesu hakuwa na akaunti? Sikuona, sijasoma mahali, lakini sikuona anatembea na pochi, lakini mambo yalikuwa yanafanyika. Saa nataka mambo yafanyike, yanafanyika. Siku alitaka watu wale walikula, wanasema watu 7,000. Wayahudi walikuwa na hesabu wanaume 7,000. Sasa lazima wanawake walikuwa zaidi ya 10,000 pale, watoto walikuwa zaidi ya 7,000 hiyo. Kwa hiyo walikula watu wengi sana pale kwa mambo machache tu, lakini hakuwa na mfukoni yeye, ila saa yoyote palipohitajika kitu kilifanyika. Siku nyingine alilisha watu kwa mikate 5 kwa samaki wawili, aliagiza tu. Lakini kuna siku alikuwa anahitajika kodi, pesa ikatolewa kwenye tumbo la samaki baharini. Kwa maana yake yeye, unaweza ukajifunza mambo ya namna hiyo kwamba kama uko kwenye mpango wa Mungu, kwenye kusudi la Mungu, mambo yanapotakiwa kufanyika muda wote yatafanyika. Una fedha, una fedha, una vitu, una vitu, vitafanyika kwa sababu kama uko kwenye kusudi la Mungu, yeye atafanya mambo kwa wakati huo, au atumie watu au afanye atakavyofanya, lakini itafanyika. Jambo tunalokazania na kung'ang'ania ni kwamba kuna kiwango cha aina ya maisha Mungu aliyotaka tuishi. Iko aina ya maisha fulani, lakini sio aina ya maisha tu, kuna kitu ambacho unatakiwa kufanya. Paulo alifanikiwa sana na ndio maana akasema mimi kufariki kwangu kunakaribia, lakini imani nimelinda na vita nimepiga. Anasema kazi nimemaliza. Yani ni bahati sana kwamba siku unamaliza safari yako duniani unakabidhi kila kitu ulichotakiwa ufanye. Hauishi tu, unajua hatuishi tu sisi duniani. Unakabidhi kile ulicho Mungu alichokuambia uje ufanye. Unajua kwenye utendaji wa kazi Mungu aliyokuagiza ndipo kuna malipo yako. Kwa hiyo unaenda unasema kufariki kumekaribia, anajua kabisa karibu anakufa. Imani nimelinda, lakini anasema kazi nimemaliza. Yaani alimaliza kila kitu. Ni neema kubwa sana. Sasa unapofika mwisho wa dunia au nafasi mwisho wa safari yako na umemaliza kazi uliotumwa na Mungu, ni neema kubwa sana. Sasa itakuwa umemaliza ulichotumwa kama ulikuwa unafanya kwenye kusudi la Mungu. Sio vitu ambavyo umepewa na watu au si umeiga. Ni vitu ulichopewa na Mungu ndicho ulikuwa unafanya. Kama Mungu alikutajirisha kwa sababu fulani, umeifanya. Kama Mungu amekupa kipawa fulani cha kuhudumia watu fulani, umefanya. Sio lazima tuhubiri hapa wote, lakini kila mtu ana kitu chake, kila mtu ana nafasi yake. Muhimu tu kutumika. Anasema kila alipopaa aliachilia vipawa kwa watu kwa kadri ya neema. Kwa kila mtu amepewa kwa kadri ya neema. Iko neema inayokadria. Mimi naweza nikabeba kitu fulani, wewe unaweza ukabeba kitu fulani. Ukinipa kwako mimi siwezi, na mimi ukiamua kubeba changu huwezi. Si unanielewa? Hapa nyumbani kule watoto wanaingia vyuo wawili tangu wiki jana hapa. Kwa hiyo tunapelekeshana, mara fanya hivi, nenda hivi, bado unafundisha, bado unasikiliza Mungu, bado si unafanyaje, lakini kule panahitajika zaidi ya milioni 3, watu wanaenda shule. Sasa maana yake nataka kusema ni kwamba ukikaa kwenye kusudi la Mungu, hata kama kuna mambo hayakulemei, kwa sababu mafuta yanasaidia. Lakini kimsingi mtu mwingine angechanganyikiwa. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba kukaa kwenye kusudi la Mungu ni muhimu sana. Anasema alitoa vipawa lakini kwa kadri ya neema, kwa kiwango cha neema. Neema yako si ya kwangu. Wewe umepewa cha kwako, mimi nimepewa cha kwangu. Lakini kuna neema inayowezesha. Sasa neema inahitaji kutunzwa.
Si kwamba neema imetolewa tu, unaweza kukaa tu ovyo alafu neema ikawepo. Wanasema kipaji kutoa ni Mungu anatoa, lakini kazi ya kuimarisha kipaji ni kazi ya mtu. Nadhani hujanielewa. Sasa lakini anasema kwamba kile kitendo alishuka chini sana. Maana yake kuna vitu vilikuwa chini sana, akaenda akavishughulikia, alafu akavinyanyua. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya 58:10 anasema utainua misingi ya vizazi vingi. Kuna misingi ambayo imeharibika, inahitajika kunyanyuliwa, iko chini. Wako watu ambao wanataka waende wainyanyue ile misingi, alafu inyanyuke ile misingi, maana iko chini. Yesu anasema alishuka mpaka pande za chini za nchi. Kuna vitu alienda kushughulikia kule chini, alafu akapaa. Anasema alipopaa sasa akaachilia vipawa. Mtu hajazaliwa nyakati hizo, kimeshaachiliwa. Ukija kwenye tumbo la mama unacho, ukizaliwa tayari kipo, kinasubiri muda na majira na wakati fulani ili kifanye kazi. Lakini kama mtu hajaokoka akifanye kazi vizuri au akifanyi kabisa, kimefunikwa, kimefungiwa huko. Sasa kwa hiyo maana yake anasema kwamba alipaa, aliachilia vipawa. Sasa hivi vipawa kwa nini havifanyi kazi? Kuna kitu kimefunika mahali. Nilisema ulimwengu wa giza hauondoi kile cha Mungu ndani ya mtu, lakini unafunika cha Mungu ndani, alafu cha ndo kinaonekana juu. Si unanielewa eh? Yaani kama una kipaji hakiondolewi. Kumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli, baadaye akaja akaitwa Paulo. Alikuwa na bidii kubwa sana kuomba vibali, kwenda kupiga watu wa Mungu, kuwafunga wengine, kuua. Akafikiri anamtumikia Mungu kwa hivyo, kwa njia ya kutumikia dini yake kwa bidii zote. Kile cha Mungu kilifunikwa kwanza, lakini hatimaye Yesu alipokutana naye akaondoa kile kifuniko, akaja upande wa Yesu akamtumikia Kristo kwa bidii zile zile. Mara ya kwanza alitumika kwenye dini yake, akatumikia dini kwa bidii zote, afikiri anamtumikia Mungu. Hatimaye baadaye kile kifuniko kilipoondoka sasa, akamtumikia Mungu kwa bidii ile ile. Akakutana na vipigo, akakutana na magereza, akakutana na vifungo, kila kitu, taabu, shida, lakini akasonga mbele na kipaji cha Mungu ndani yake. Kilipofunuliwa kilidhibitika, lakini kilisaidia watu. Kuna watu kiliwaondoa mahali, lakini kilipeka kusudi la Mungu. Ufalme wa Mungu uliinuliwa, ufalme wa Mungu ulijengwa, ufalme wa Mungu uliendelezwa, kwa sababu kifuniko kimeondolewa. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho inawezekana mtu ana kikubwa sana, lakini kimefunikwa. Kama japo mtu anajitahidi kuona kama vile anatumika, lakini hatumiki, kimefunikwa ndani. Sasa Mungu anataka kukifunua. Sasa moja ya kitu kinafunika vitu vya Mungu ni misingi. Unajua Ukristo ungekaa sawa sawa, hii dunia ingekuwa paradiso hii. Kama kila Mkristo angesimama kwenye nafasi yake, yuko kwenye cheo, kwenye nafasi, kwenye nini, hii dunia ingekuwa paradiso. Lakini kwa sababu misingi imefunika watu, watu wana majina ya Wakristo lakini ni mapagani, kwa sababu wanafanya vituko. Yaani maana yake ni kwamba yaani huwezi elewa, huwezi kutenganisha dunia na Ukristo kwa sehemu nyingine. Kwa maana kwa nini misingi imeathiri? Imeathiri wapi kwanza? Moyo wa mtu. Moyo umeathiriwa, fikra zimeharibiwa, mawazo yameharibiwa, mtu anafanya vituko, watu wamejaa ubinafsi na ila, kwa sababu kuna kifuniko kimeingia hapo katikati. Kwa maana yake anasema kwamba, ndio maana nikasema sasa cha kwanza kabisa ni kwenda kufanya utafiti. Huku nilikozaliwa mimi, ni misingi gani ipo inanifanya vitu havifanyiki, inafanya vitu havitokei. Yesu asifiwe. Yaani kwenye nafasi yangu sioni kama vitu vinatokea. Yaani kule kwenye kumiliki vitu sioni kama kuna vitu vinatokea. Abrahamu alimiliki vitu vyake, vipawa, kama ni imani alikuwa nayo. Alikuwa anaitwa baba imani. Lakini Biblia inasema alikuwa tajiri sana. Tajiri sana kwa mambo matatu ambayo ni ngumu sana kukuta mtu wa hivyo. Unaweza kukuta tajiri sana fedha. Fedha zinaweza zikaisha siku yoyote. Lakini alikuwa tajiri sana kwa mambo matatu.
Pale kwenye Mwanzo 13 nadhani mstari wa pili anasema alikuwa tajiri sana, moja kwa fedha. Jambo la pili alikuwa tajiri sana kwa mifugo, yaani ungeweke idadi ya mifugo pale angezidi. Lakini alikuwa tajiri sana kwa dhahabu. Ungekisia dhahabu iliyoko benki, alikuwa na dhahabu ya kutosha iliyozidi wengine wote. Kwa alikuwa na dhahabu ya kutosha, alikuwa na fedha za kutosha, alikuwa na mifugo ya kutosha. Ardhi hatusemi, alikuwa nao kubwa tu, ndio ili naishi taifa lake. Kwa alikuwa na ardhi kubwa ya kutosha. Kwa hiyo maana yake najaribu kusema hapa, pamoja na imani lakini alimiliki vitu vingine. Kina Ayubu alikuwa na imani sana, walimiliki vitu vingine. Kina Petro na kina Luka na kina nani walikuwa matajiri, na huku ni wahubiri wa Injili na huku ni watumishi wa Mungu, lakini ni matajiri. Si unanielewa? Walikuwa na vitu. Sasa mtu anaweza akatembea kwa nyakati za sasa ukakuta kimoja kimefanikiwa japo si sana, na saa ingine naweza nikasema hamna kabisa. Saa ingine naweza nikasema kabisa hamna. Kwa sababu ni ukweli tuna imani, lakini hizi imani hazijafanya matukio makubwa. Maana zinatoka zifanye matukio makubwa hizi imani. Si unanielewa eh? Yaani zinahitajika zifanye matukio makubwa. Nakumbuka kipindi fulani mzee Moses Kolola alikuwa anahubiri mikutano ya Injili, watu wanaletwa udini wala ambao wamekuwa drip na damu, alafu akitoka pale wanatoka na miguu yao. Yaani wanakuja watu wamefungiwa drip, damu, amewekewa damu, amewekewa drip, si nini nini, lakini akitoka pale godoro liko kule na anatembea kwa miguu yake. Sasa walitakiwa watu wa namna hii wengi sasa. Kwa maana yake, lakini kuna watu wana vifungo kibao vingi. Kuna binti alinijia akaniambia, baba, na sina mwezi tangu nimejifungua, lakini sina maziwa kabisa. Ni kwamba nakamua kidogo, inabidi nimchanganyishie mtoto na ya ng'ombe. Hakuna sasa. Nakamua kwa shida, napata milisi kidogo, nachanganya na mengine, ndo mtoto ananyonya. Mtoto wa kwanza anasema nilikuwa nayo mpaka yanazidi. Wa pili sina kabisa, nakamua kidogo kwa kazi. Sasa tumeanza kupambana na ile kesi ile, najaribu kujiuliza maziwa yamekuwaje. Sasa tumeng'ang'ana nalo hiyo kesi. Sasa leo unajua alipokuja nikaona anaongea pale, anaongea pale. Nikamuuliza maswali kama matatu. Lakini katika yale maswali nikamwambia kwanza, binti, naona ukukua na baba na mama, kuna kitu kilifanyika. Akaniambia ni kweli, maana baba alimtelekeza baba kuna vituko alifanya mama akaondoka. Nikakaa kwa bibi mzaa sijui baba, okay. Baadaye nikaja nikaishi kwa shangazi, sijui kwa shangazi. Baadaye akaja akahamia kwa baba mkubwa, sasa ndo maisha akalelewa pale. Na anasema mimi simjui mama, maana alikufa mapema sana. Nilikuja kuangalia tu kaburi pale. Na baba nilimjua tu nilikuwa kwa baba yangu mkubwa, hivyo basi. Sasa nikamwambia kuna vitu vimeingia katikati yako. Lakini cha pili sasa nikamwambia moyo unatunzaga vitu hata hujui kwamba vipo, na vinaweza vikaathiri maisha yako. Nikamwambia cha kwanza, hakuna kitu kinaathiri mtoto wa kike kama aliyekuta baba akukua kwenye mikono ya baba na mama yake, hasa baba. Unajua mtoto wa kike ni mpenzi wa baba, hakukuwa na baba, kuna kitu kinaingia moyoni. Hata kama ukiwaza ulisamee, lakini yamkini kuna kilichojificha. Mungu alikuwa ananiambia kuna kilichojificha na kinapiga kiwango chake cha umiliki wa vitu fulani. Akasema sijui. Amwambia twende tu tutajua. Lakini hatimaye nikamwambia namuona bibi mwenye sura hivi na hivi, mwenye umbo hili na hili, amesimama mbele yako. Nikamwambia kati ya mama mkubwa aliyekulea na bibi ni nani mwenye umbo hili na hili na hili, mwenye sura hii? Akasema ni bibi. Akasema okay, tuendelee. Nikamwambia mambo mengine. Kwa hiyo sasa nilipofika mahali fulani nikagusa jambo fulani, Mungu akaletea jinsi sisimizi zinazunguka huko ndani ya mwili wake. Wakaanza sema, achana na wadudu wetu. Achana na wadudu wetu. Sasa wakaanza kueleza jinsi ambavyo walikuwa wamelenga kumpiga kensa, sijui na nini. Akaniambia baba, usiku wa juzi kwamba nilamba sukari nyingi, sijui Sukari ilienda chini, sijui ilikuwaje. Nikajitahidi, akasema tulitaka kumuua basi tu. Lakini nikamwambia naona kitu wakati tunazungumza, unaona pale mnaporuka kwenye zebra, pale kwenye taa ile ambao unaona kama mtu anatembea lakini ni picha tu iko pale. Nikamwambia mimi naona picha ya hivyo. Kwa hiyo kuna mahali unapiga mark time, kuna vitu uende, lakini kuna mahali usogei mbele. Akawa ananisikiliza. Unajua sasa tulianza kuomba, sasa ndo akaanza kuchacharuka sasa. Anasema si uachane naye na wewe. Tulitaka amiliki kile kitu cha bibi sasa. Unajua bibi alipokuwa amesimama mbele ni mtu aliyekufa siku nyingi. Ukiona aliyesimama mbele yako hivi maana yake ni kizuizi. Huwezi kuruka hatua kwenda hatua. Ni kikwazo. Kuna kitu kimewekwa hapo. Lakini kama ni aliyekufa, kuna mauti inapiga vitu, havisogei mbele. Kuna mahali umeshikiliwa. Lakini wakasema sisi ndo tunajua kabisa. Tena tunashangaa wapi mpaka tulikaa kazaa. Yaani tulitaka asizaa lakini sijui tulifanyaje mpaka amekuja kuzaa. Lakini amezaa, tumeminya maziwa sasa. Kaambia sasa mnaleta. Mnatoa sasa. Kwa najaribu kusema ni mtu msomi, si mtu mdogo. Ni mtu anafanya Muhimbili kitengo kikubwa tu. Sasa lakini kumbuka ni mtu anayetoa zile dozi za usingizi. Sasa kama mtu ana madhabahu ndani yake, anaweza katoa dozi ya usingizi aka overdose bila yeye kujua, kwa sababu ya madhabahu yaliyoko ndani yake. Hajakusudia, ni madhabahu na overdose, mtu anakufa. Kwa hivi ni vitu vinafanyika. Sasa unaweza ukaona kwamba mtu anahangaika, kensa imepigwa ndani kwa ndani, sukari imepigwa ndani kwa ndani, pressure imepigwa ndani kwa ndani, na kibali kimefunikwa cha kwake, lakini ni mtu msomi, anasonga mbele na ananiambia ni muombaji wa siku nyingi na sadaka anapeleka, lakini kuna vitu hujagundua vimefunika mambo yako. Siku ukivipiga, kuna mahali unasogea, kuna mahali unaenda. Na ndio maana tunasema vitu vya namna hii, kwa sababu yamkini mtu anatembea na vitu viko ndani vimefunika kitu chako. Haujaishi aina ya Mungu maisha aliyotaka, unaishi kiwango cha chini. Kwa nini unaishi kiwango cha chini? Misingi imekushikilia, misingi imevuta. Wakasema lakini mtumishi, unajaribu kupambana naye, lakini tunadai sisi, tunadai sijui mbuzi gani na nani. Okay, si tunadai tena. Nikamwambia ngoja nifanye kitu, naunganisha damu ya Yesu na kwenye moyo. Kwa hiyo damu inapozunguka inaenda kuosha kensa, inaenda kuosha sumu. Akasema sasa hiyo nene, si uache tu. Lakini hatimaye mimi nikajua jinsi ya kuwalipa sasa. Tunadai mbuzi, tunadai mbege, sijui tunadai na nini nini. Wakanitajia hapo, nikasema hiyo rahisi sana hiyo. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba ule binti hakuwa na habari, anasema tu mimi nilikuwa namuonaga tu bibi akiweka maziwa yake kwenye figa pale, anasema maneno yake pale, asio anafanya fanya, kajua huyu japo hajui, wakati bibi anaagana naye lazima alitaka arithi kitu, lakini hakujua na bibi hakuwahi kumwambia. Sasa katika kuomba sana akasema, lakini jamani, bangili letu, bangili letu, ana kitu, mkono uko wazi kama wa kwangu, lakini wanaanza kupiga kelele bangili lao. Lile bangili ndio urithi wa mkoba. Hana bangili, mkono kama wa kwangu, lakini bangili liko ndani. Na hili bangili linazuia fedha. Akishika fedha zinapigwa, akishika fedha zinatawanyika, bangili lao. Kuna vitu vya kufuatilia, vingine ni vya siri tu, wala hakuna mtu amewahi kukuambia, lakini viko ndani na vinapambana na wewe. Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Yeremia sura ya 6, kitabu cha nabii Yeremia sura ya 6 mstari wa 16. Yeremia 6:16 anasema Bwana asema hivi. Nabii Yeremia 6:16, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu. Sema simama katika njia kuu. Njia kuu maana yake kama hivi tunavyojifunza neno, ndo nasimama njia kuu ili kujua jambo. Anasema mkaone, sema mkaone. Usiombe bila kuona, mtu wa Mungu. Utabahatisha, utapeleka risasi bure. Hakuna kitu unacholenga yani.
Unalipua tu. Ni kama mtu ameamka tu usiku na bunduki lake na marisasi yake, akashuti huku na kule kule, akapiga risasi kama 30. Hajalenga kitu, amejaribu kushtua. Si hatutaki kushtua, tunataka kulenga. Yesu asifiwe. Kwa anasema simama njia kuu, tafuta kwanza. Alafu anasema uone. Pili anasema mkaone. Jambo la tatu, mkaulize. Mkauliza habari ya mapito ya zamani. Sema mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, ili nini? Nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Lakini wakasema sisi hatuna sababu ya kuuliza. Hiyo hiyo ya mwisho hatuulizi sisi. Tunaomba, tutakatakata, tutachana chana, tutagaragaza. Sawa, garagaza, katakata, chana. Achaniki sasa. Haikatiki. Wakati namwombea ule binti, unajua Roho Mungu akaniambia kuna nyoka ameninginia mkia kuanzia hapa shingo, ameenda mpaka pale chini pale. Sasa lakini kuna saa na kichwa kinageukaga tena. Kwa hiyo kuna saa na kininginiza, kuna saa na nyanyua, lakini kuna saa nazunguka. Wakaanza sema achana na nyoka wetu. Mbona anasumbua sana? Nikamwambia sisumbui, ndo kazi yenyewe. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba huyu ni mtu anatembea, ni dokta, anatibu watu, yuko kitengo muhimu sana, lakini anatembea na nyoka ndani, hana habari, yuko na wadudu wa watu. Wadudu wapo ndani, nafasi hapandi. Anapenda, anatakiwa kupanda nafasi karibu miaka 3 hapandi, kimemzuia. Sasa anaweza akaomba, anaweza akakemea, anaweza akakatakata, anaweza akachana chana, anaweza akatoa sadaka, kisijiguse, kwa sababu hajagusa mahali penyewe, mpaka aulize, haone. Akishaona anakamata kitu chenyewe. Si unanielewa? Anakamata kitu chenyewe. Wakanamba, kweli leo tunatoa kensa kila kitu. Ana kensa, ni mtu mzima, lakini wamelenga miaka kadhaa watampiga kensa. Leo ni mzima kabisa. Wao wana malengo, wanajua mahali pa kuingizia kensa, wanajua. Wakaivua leo, wakaiondoa kabisa. Wakasema kwa hiyo nataka afanikiwe. Nikamwambia eh. Kwa hiyo anasema kwamba mukaulize, sema ukaulize. Mtu mwingine anaomba tu. Unajua unafikiri unajua kuomba, lakini hujui kuomba. Nakwambia ukweli. Kama uliomba jana ni jana, leo ni leo. Vitu vya jana ni vya jana, vya leo ni vya leo. Ulivyoomba jana si kama leo, unatakiwa uombe kama leo. Ndio maana Rumi anasema kadhalika Roho naye tusaidia udhaifu, maana tuna udhaifu, lakini hatujui kuomba kama ipasavyo na kama apendavyo Mungu. Kama ipasavyo na kama apendavyo Mungu. Kwa maana anasema kaulize, alafu kaone iko wapi njia zamani hizo tulizozipita, na zile njia zikakoroga habari yetu na Mungu. Na ndio maana kuna mambo hayafanyiki, na ndio maana kuna mambo hayaendelei. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Kanisani unaweza ukaona watu 1000, sema 1000, ukataka milioni kadhaa, utapata kazi kubwa sana kushawishi kupata milioni hizo. Si kweli? Itabidi na wimbo uimbwe, yani unashawishi watu mpaka na kuwaimbia. Nashangaa. Yaani unajaribu kutafuta vishawishi vya hapa na pale na vipi. Lakini sikiliza mtu wa Mungu, kama mimi na harusi yangu naita wazee watano tu, wanafanya milioni 15. Siimbi wimbo, sihamasishi, nasema tu wazee, jamani hapa na harusi nataka milioni kadhaa. Hakuna praise pale. Hakuna kwaya kuu. Ni mimi tu nimesema. Na inawezekana nimeweka kakao tu. Mtu tu anasema milioni 2, mwingine ngapi ngapi hapo. Niliona mtu mmoja alitoa milioni 10 ya harusi tap, mwingine 7 pap. Yaani maana yake ni hivi, kitendo cha kusema kwa huyo mzee kwa heshima yake milioni 10, kwa huyo mzee kwa heshima yake milioni 7. Kundi zima milioni 5 ni matatizo. Nini kinasumbua? Misingi.
Misingi inazuia kuhusu kitu cha Mungu iko ndani ya watu, inajaribu kupambana na kitu cha utoaji, kwa sababu anafahamu kabisa watu wakitoa kuna mahali wataenda, kuna mahali watafika, yako mambo yatabadilika, lakini vizazi vyao vitabarikiwa. Sasa sikiliza, kama unataka vitu vitolewe, una kazi, una bidii, unatoka juhudi kubomoa misingi ndani ya mioyo ya watu. Ile kitabu cha Kutoka sura ya 10, wako watu wanasinzia, lakini kwa heshima zao sasa inabidi waache tu. Anasema hivi katika Kutoka 10:10-11, lakini akawaambia, Bwana awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu, angalieni kwa kuwa pana uovu huko mbele. Yaani Farao anajaribu kuambia watu, sina uhakika sana na Mungu, kwa hiyo mngeacha baadhi ya vitu. Alafu anasema sivyo, endeneni ninyi watu wazima. Sema watu wazima. Anataka kujaribu kusema watu wazima waende, lakini uzao acha. Ndio maana kuna watu wanakuja kanisani, ulimwengu wa roho umezuia uzao wao. Acheni watoto. Ni kitu cha kiroho. Maana Mungu anajua baada ya wewe uzao wako ndio unatakiwa umiliki. Umiliki kipi sasa? Umiliki kitu cha Mungu. Kwa anasema nendeni nyinyi tu watu wazima, lakini uzao acheni. Acheni watoto. Kwa hiyo maana yake hicho ni kitu cha, ni break ya kwanza. Sema break ya kwanza. Ngoja nikwambie kitu moja. Yaani kunahitaji maarifa. Kama ukija kanisani, ukitoka wewe utoe na uzao, uende na uzao. Ukitoka uzao uende na uchumi, uende na kila kitu. Kuna vitu unaweza ukaviacha. Kila kitu unahitaji kupambaniwa kwa zamu yake, kwamba binafsi nimetoka, lakini nataka nitoka na uzao wangu, lakini nataka nitoka na vitu vyangu. Sasa kila kimoja kina gharama yake na kila kimoja kina aina yake ya maombi. Sikiliza, alafu kama ulikuwa level fulani ya uchumi unataka kwenda level nyingine, hiyo ni gharama nyingine, sio gharama ya juzi. Tuko wote? Mstari wa 24 katika hiyo 10, Kutoka 10:24 mpaka 26, nakuonyesha kitu kingine. Hapa nimejaribu kukuonyesha habari ya uzao kuzuiliwa. Farao akamuita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana. Sema nendeni mkamtumikie Bwana. Kondoo zenu tu na ng'ombe zenu wabaki. Pale mwanzo kumbuka, mtu amekuja kanisani, mwili ndio umekuja, nafsi haijaja, moyo haupo. Ndio maana inabidi uhamasishe sana vitu fulani, tena kwa hofu hofu. Sasa anasema mmoja watu wapo, unajua kati ya kitu kilichomsumbua Mungu kule Waisraeli wale, aliwatoa vizuri sana Misri mpaka pale jangwani, sawa? Lakini ikawa gharama sasa kutoa Misri ndani yao. Unaweza ukaona Kuingiza watu kuwabatiza ni rahisi sana, lakini kutoa dunia ndani ni gharama nyingine hiyo. Kutoa na mila, si utoe na vitu vya watu, hiyo ni gharama nyingine hiyo. Kwa hiyo anasema kwamba, na ndio maana Mungu walisumbuana pale miaka 40 mpaka wote waliotoka Misri wakafa. Maana aliona sasa hawakubaliani naye, akaona na Misri wapeleki Kanani. Unajua Mungu kuna kiwango fulani cha maisha hawezi kukupeleka mpaka umekubali ang'oe mambo fulani ndani yako. Usipokubali akupi. Maana anajua ukienda hivyo na huo binafsi utafanya anachotaka, kwa hiyo hatakupa. Si unanielewa? Kwa hiyo Mungu hafanyi vitu ovyo, lazima aandae watu. Serikali inamteua mtu, lakini inampa semina kaza wa kaza ili kumpanga kwenye nafasi. Sawa? Wanagharamia wenyewe kumpeleka semina kaza wa kaza Ili kumpanga kwenye nafasi aweze kusimama vizuri. Mara kwa mara kuna visemina, mara kwa mara kuna hiki, mpaka azoee aweze kusimamia kwenye kitu chao. Mungu sio ni zaidi ya hiyo, yeye hawezi kukupa vitu tu kama hajakuivisha, kama hajakupanga. Anakufundisha alafu anakupima. Hakufundishi tu, anakupima kwenye utendaji. Mwanangu mmoja wa mwisho kabisa ananiambia, baba, kati ya maeneo na kukubali ni kwenye hela. Aisee, una nidhamu ya hela. Nikamwambia sikaa hapo sasa. Na nawafundisha, mshawafundisha kila mtu ale lwake. Sasa sikiliza mtu wa Mungu. Nidhamu ya fedha. Kwa hiyo Mungu kuna kitu anataka akithibitishe kwenye maisha yako. Nyakati fulani nikampa mke wangu mtaji afanye biashara. Kitu nilikuwa napima ni namna ya uendeshaji fedha. Kwa napima hiyo. Kwa maana yake nataka kusema Mungu kuna vitu hatoi kabisa mpaka akisha umesomea mahali, lakini si umesomea tu, anakujaribu vitu kaza wa kaza, aone kwamba umeelewa, pili umeiva, unafaa, kama hufai unarudia darasa. Yaani maana yake Mungu hawezi kutoa vitu tu kienyeji kienyeji mpaka watu wamefuzu kwenye maeneo fulani. Si unanielewa? Yaani mimi nikaona mtu ana huduma inaingia watu 100,000, sema watu 100,000. Mungu amemwamini ase. Maana Mungu akikupa watu 100,000 anaamini unawapa kitu, una kitu cha kuwapa, una kitu cha kuwasaidia, una kitu cha kuwatoa mahali. Watu 100,000, kumbuka hiyo ni ma TV anatembea. Watu kuanzia katikati kula waoni mhubiri, wanaona TV tu. Niliona baba mmoja kanisa lake linaingia watu 300,000. Siku watu wanaokoka, yule mtu wa mwisho kula anakimbia mbio kuja kuokoka, na wanaokoka watu 21,000 kwa siku moja, na wanakuja mbio, na watu wanaokoka kwa machozi. Kama tu chozi na matundu 1000 na ferilo kanisa vipi? Ila kwani lina matundu mangapi? Matundu 1,000 kuhudumia watu. Lakini yule baba amesomesha watu duniani, yani watu wenye degree 1, 2, sijui nini nini, misaada mbalimbali, yani ipo. Nakumbuka mtu mmoja alipoenda kule kwao huko Nigeria, unajua kwenye huduma alienda ikamsumbua fulani, akaenda akamtafuta akamwambia, ndugu usilaani Nigeria. Akampa milioni 120 akamwambia ibariki Nigeria ndugu, usibariki, usilaani. Ana watu wanasoma kwa mfuko wake, watu wanaishi kwa mfuko wake, watu wameokoka, watu wanafanya huduma huko, alafu ni mtu ana miaka 80 na kitu anafanya kazi. Najaribu kufikiri hata mimi, Mungu, kwa hiyo mimi nimekuwaje? Najaribu kuwaza hivi ni vitu vipo. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba mtaenda, lakini kondoo zenu tu na ng'ombe zenu tu. Sikiliza, unaenda kanisani sawa, lakini minya hela. Ndio ile tunahamasisha sana mzee nani. Watu wameruhusiwa kuja mwili, sio hela. Mpaka ubomoe vitu fulani, uvibomoe kwa gharama, kwa maelekezo ya Mungu, mpaka ubomoe moyo ukikaa sawa, mtu anatoa tu, hamna kuhamasisha sana. Si unanielewa? Mambo yanafanyika tu. Kipindi fulani nilifungua anga pale nyumbani kwetu kanisani, wakati nafanya jubilee ya miaka 25 ya ndoa yangu, nasema Mungu, kwa kweli kwa miaka 25 nilikopita sina namna, lazima nifanye jambo. Sasa wakati nafanya sherehe nikamwambia natamani nifanye sadaka zaidi ya 10% ya sherehe. Na nashukuru Mungu nilifanya karibu nusu. Sasa nikachungulia kule kanisani, nikagundua rangi imechoka. Kanisa letu linaingia watu 700 wakiketi. Nikasema naomba mimi kupaka rangi ndani na nje na bati. Naleta rangi, naleta na fundi wangu na kila kitu changu. Wakaniruhusu. Nikamwambia Mungu, kama vile kanisa litang'ara na mimi nitang'ara. Yes. Lakini kama kanisa litang'ara, miaka 50 jubilee na kanyaga. Na nikikanyaga hapo 75 nitakanyaga. Sasa sikiliza mtu wa Mungu.
Yaani nikapiga sasa hicho kitendo, nikafungua anga. Mtu amekuja akaomba akajenga nyumba ya Sunday mwenyewe mpaka bati mpaka plasta mpaka kila kitu, asema hapo sasa jamani mnaweza mkaendelea. Sawa? Nilipofungua anga mtu amekuja akasema ofisi kila kitu. Maana nilikuwa nawauliza wazee wa kanisa, hiyo ofisi ni boma la ng'ombe au ni ofisi? Sasa unajua mtu mmoja akaja akaomba naye ameweka rangi na tiles na kila, nikasema kwa kweli hapa sasa mmehamia Airtel, sasa mko sawa. Pameng'ara, pamewaka. Lakini ni mimi nilifungua pale. Nikasema kwa sadaka hii nafungua mtu. Yaani maana yake ni hivi kwamba mtu mmoja anafanya kitu kikubwa, asubiri watu wala asubiri kuhamasishwa. Ni kitu cha kusikia, ni kitu cha kusukumwa. Anasema mi naomba ili kama nitaruhusiwa. Anabembeleza kama ataruhusiwa. Anaona ni fursa kufanya jambo fulani. Unajua ukifanya kitu watu wanakajanga wanamuomba Mungu, hiyo sadaka haisahauliki hiyo. Mtu akipona kuna kitu kinaingia kwako kule. Mtu akisikia neno sawa sawa kuna kitu kinaingia kwako kule. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa ile sadaka ilifungua anga pale. Tunanielewa? Inafungua anga. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba mtaenda ninyi tu, kondoo zenu peke yake na ng'ombe wenu watabaki. Ni miungu inasema ati. Yesu asifiwe. Ngoja tuendelee kumalizia. Kutoka 10:24, Farao akamwambia Musa. Sasa hapa tugeuze kutoa Farao. Miungu inasema ndani ya mtu utaenda, lakini linda hela. Unajua mtu anatoa 10,000 kwa shida sana hapa, lakini akifika hapo wazee kadhaa wanakula bia bila mpango na nyama. Mtu anapiga raundi zaidi ya laki kadhaa kwa siku. Mtu anakula 500,000 hapo hivi na marafiki tu na wana heshima yoyote. Nakwambia kwa maana yake anasema kwamba hivi ni vitu vinafanyika, si kwamba hataki kufanya. Kuna break ndani, mpaka ile break itolewe. Anasema nendeni ninyi tu, lakini mali hapana, ng'ombe hapana. Musa akamwambia hata sindano hatuachi. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Namuona baba mmoja hapa anaitwa Kalinga, Mungu anataka kumpeleka mahali fulani. Sasa anasema Musa kumwambia haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu. Sema tu. Na waachwe watoto wenu nao. Kumbuka kule 10:11 Mungu Musa alishapambana naye akaachia watoto. Akaja akaweka breki mahali pengine. Sasa anasema watoto nimeshakubali, lakini mali ibaki. Kwa nini mali ibaki? Anajua akienda huko ndio ataenda mmoja ya kumtumikia Bwana. Si neno linasema kumtumikia, lakini moja ya kitu ambacho kinapaswa kuabudu Mungu ni mali. Naona eh? Sasa ananyima mali kuabudu Mungu, maana anajua kabisa kwamba mali ikiabudu Mungu kuna vitu vitafanyika. Mzee hata hajanipigia makofi jamani. Sasa anasema mstari ule wa 10 na ngapi? 25. Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu. Sema lazima. Sasa ukishaiambia ulimwengu wa roho lazima, jipange. Anasema Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu. Sema wanyama wa dhabihu. Kumbuka Musa hawezi kwanza kumwambia wanyama wa kitoweo. Anasema kabla hatujala supu sisi tunaenda na wanyama wa dhabihu kwanza. Kitoweo kitakuja tu. Sikiliza, kama Mungu akiwa na nafasi atatufanyia tu sisi nafasi, hamna shida. Hajiangalii kwanza kwamba mimi najitengenezea nafasi. Tunaenda na ng'ombe, maana watoto wetu wanahitaji kula supu. Anasema sio supu, tunapeleka wanyama wa dhabihu. Sawa, wanyama wa dhabihu. Sasa anasemaje? Anasema ni lazima. Sema ni lazima. Anasema na wa sadaka za kuteketezwa. Sema za kuteketezwa. Watu wengi sana siku hizi watoe sadaka za kuteketezwa ili tupate kumchinjia Bwana wetu dhabihu.
Anasema ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Hatuachi kitu. Tunaweza tukafika kule Mungu akaamua kuteua ndama. Kwa hatuachi ndama. Alafu anasema cha ajabu sana. Sio ajabu tukafika huko tunakoenda Mungu akaamua kuchagua kwato. Kwa hiyo hatuachi kwato. Huwezi jua Mungu atachagua kipi kwenye ibada. Yeah. Yaani hatupeleki tu. Tunajaribu kuwaza Mungu anaweza akachagua kitu fulani kwenye ibada. Si unanielewa? Mungu anaweza akateua kitu, anaweza akagusa kitu fulani. Pale kwako kuna vitu vingi eti. Sio fedha tu. Kuna vitu vingi pale. Mungu anaweza akaamua kupointi chochote pale. Hiki kiende hiki. Kwa maana yake anasema kwamba hatuachi kitu. Mstari wa 26 pale. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi. Kumbuka Musa naye amuombi. Si kweli? Musa aombi. Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja. Kwa maana imetupasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Sema imetupasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Hatujui. Tunapeleka vyote. Tukifika kule si jambo la kutoa tu. Tunasikiliza Mungu achague kwenye hiyo ni kipi. Sasa tukiacha inawezekana ndo atachagua alafu tumeacha, hatuachi. Okay, mstari ya hapo hapo mstari 26 Biblia ya Kiswahili cha kisasa anasema sisi ni lazima tuondoke na mifugo yetu pia, wala hakuna ukwato utakaoachwa nyuma. Inatupasa kutumia baadhi ya hiyo mifugo katika kumwabudu. Unaona pale juu anasema kumtumikia, inatubidi, anasema inatupasa, ni lazima, kwamba anasema inatupasa kutumia baadhi ya hiyo mifugo katika kumwabudu Bwana Mungu wetu, kwa kuwa mpaka tunapofika huko hatutakuwa tumefahamu ni nini kitakachotumiwa katika kumwabudu Bwana. Hatujafika, hatujajua nini kitatumiwa, kwa hatuachi kitu yoyote. Ni gharama. Uliokoka wewe, sasa lazima utoe uzao. Ukitoa uzao lazima utoe uchumi, hatua kwa hatua, havitoki vyote. Unatoka kwanza wewe, ushatoka wewe, unatoa watoto, unatoa uzao, ushatoa uzao, unatoa uchumi. Uchumi ni mpana, maana uchumi kuna kitu kinaitwa njia za vipato. Sawa? Unatoa njia zako, kuna njia zako. Kila mtu amepewa njia zake. Kuna mtu amepewa njia ya biashara, kuna mtu ambaye kazi inamtoa, kuna mtu ambaye anafuga inamtoa, kuna mtu analima inamtoa. Si unanielewa eh? Kwa hiyo kila mtu amepewa njia yake. Kuna mtu amepewa zaidi ya mbili tatu kwa sababu muhimu ya umuhimu fulani, amepewa zaidi ya moja, mbili, tatu. Kwa hiyo anasema kwamba Musa anasema hatuachi kitu, maana yamkini katika haya yote Mungu anaweza akaja akachagua kwato. Unaweza ukaona hatutoi tu, Mungu anaweza akachagua kitu fulani. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni ile hali ambayo inazuia vitu vile vinavyotakiwa si tumiliki, lakini si kumiliki tu, kwa sababu wanajua kabisa tukiwa navyo, tukimtumikia Mungu si kwa kuhubiri tu na kwa kutoa na kwa kufadhili na kwa kufanya hivi na hivi, mambo makubwa yatafanyika, lakini ulinzi mkubwa wa Mungu utakuwa katikati yetu. Uhakika wa Mungu kutulinda utakuwepo. Uhakika wa Mungu kutembea na vizazi vyetu itakuwepo. Yesu asifiwe. Okay? Siku moja mwali wangu alikuwa mume wake ndo alikuwa ananielezea. Mwambie baba, sasa hii binti wakaza anataka arudi kwao kidogo, sio alikuwa na mtoto wake. Kuna anataka aende kwa mganga kwenda kushughulikia mtoto. Alafu aje arudi sasa aendelee kumshika mjukuu. Nikamwambia akienda arudi. Ni wenu tu lakini ni mjukuu wangu, arudi sasa. Akasema sasa baba, nikamwambia acha nini na hiyo.
Kwa maana yake unajua sasa uzuri alisema tu yeye wazi. Unajua alipofika pale akukanyaga tena. Asema baba naye kaambia mshasema ndio imetoka. Arudi. Yaani mtu hawezi kwenda kujiganga huko aje aendelee kushika mjukuu wangu, haiwezekani. Yaani ni hivi, si watoto tu, mpaka kinachofuata kinatakasika, mpaka kinachofuata Mungu anakifuatilia, Mungu anahusika nacho. Maana mimi nimemwambia Mungu kuna siku nitakuwa taifa. Kwa hiyo nataka kusema sasa ili ile taifa mkono wa Mungu uende nao, mkono wa Mungu uwe na uhakika wa ulinzi, mkono wa Mungu uwe kinyume na watesi. Lazima kuna vitu vinatakiwa vifanyike, lakini si kufanyika tu, kuna vitu tunatakiwa tuviondoe kulingana na maelekezo ya Mungu, tusibakize kitu. Ndio maana akasema utakapokwisha kuingia nchi ile na kuimiliki, ondoa kabisa mataifa, teketeza maashera yao, ng'oa nguzo zao, choma kila kitu, usibakize chochote. Mungu hataki kuona hata kitu kimoja. Kwa hiyo ukiingia huko kila kitu kiteketezwe. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa ndio maana Yeremia, sasa tunarudi pale kwa Yeremia. Sasa unajua mimi siendagi sana kwa kusoma daftari nimalize. Ndio maana ukiniambia nirudie jana sio rahisi sana, maana vingi sijaandika. Sasa anasema Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu. Sasa unaweza ukasema habari ya kuacha kusimameni, useme simama wewe. Si kweli? Simama wewe. Muna ndugu labda mmezaliwa hata 10 tumbo moja, ufanani nao. Mungu amekuweka wewe kama wewe. Na kuna kitu Mungu anataka ufanye kama wewe. Si 10. 10 ni ingine, 9 hao na wafanye vyao. Mimi wa 10 na changu. Anasema simama, alafu sema katika njia kuu, alafu mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema? Maana hapa tuliko si njema. Ili nini? Tujipatie raha nafsini. Mahali panapoanza kupata raha si mwilini, ni nafsini. Na ndio maana changamoto zikitokea, si mwili unaanza kuugua, ni huzuni inaanza ndani, ni jeraha linaanza kuingia ndani, makwazo yanakaa ndani, uchungu unakaa ndani. Sasa ukishakaa ndani unaanza kuja kupambana na mwili sasa. Unajua mtu akishinda na uchungu muda mrefu unatengeneza sumu. Si unanielewa? Ndio maana pale kwenye kitabu cha Efeso 4 nadhani ni 28 mpaka 31 sema uchungu wote na ghadhabu na kelele na matukano na hasira. Alafu nimeshangaa amesema matukano na matusi. Kumbe kuna matukano na matusi. Yamkini matukano kuna moja kiko nje unaweza ukakiongea, lakini kingine kinaweza kikaa ndani lakini kinaongelewa. Shenzi sana, lakini hajaongea. Kiko ndani kwa ndani. Anasema matusi na matukano yasionekane, uchungu wote na kelele. Alafu kuna kitu inaitwa ghadhabu na hasira, unaweza ukaona eh? Anasema hivi, fagia ndani, visibaki ndani yako, visikae. Maana kikibaki kimoja tu, maana yake hicho chumba Mungu sina nafasi. Hicho chumba kimemilikiwa na mtu, na kama kimemilikiwa hilo eneo siwezi fanya chochote. Toa vyote nipate nafasi nikae. Nikikaa nitafanya matukio. Haleluya, Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba mkaulize, tunashughulikia moja ya kitu kinachotakiwa kuondolewa kwenye kifungo, kwenye gereza ni nafsi. Nafsi ikitoka gerezani, huku mwilini hamna ujanja, lazima mafanikio yatakuwepo. Yesu asifiwe. Zaburi 142 mstari wa 7. Zaburi 142 mstari wa 7. Daudi anaimlilia Mungu kama ni Daudi, itoe nafsi yangu kifungoni. Sema itoe nafsi yangu kifungoni.
Nipate kulishukuru jina lako. I say, yani huwezi kumwabudu Mungu katika uhuru wa kweli na kinatoka ndani, wakati umemwabudu, umemtumikia, umemuomba, hata ila hakula unabangaiza, huwezi imba vizuri. Taimba lakini kwa mashtumu mashtumu. Huku unamuomba Mungu, huku unamtumikia Mungu, lakini mwili una mishale. Lazima tutamuonea Mungu. Sielewi, yani sielewi. Sasa mtu mmoja alikuwa anajaribu mimi ndo simuelewi Mungu, nikamwambia inawezekana Mungu naye akuelewi. Yaani ikifika sehemu umuelewi Mungu, inawezekana ndo akuelewi zaidi. Sasa Daudi anasema ili ni kushukuru. Sikiliza. Unajua kuna kushukuru kwa sauti, kuna kushukuru kwa maneno. Yaani unaongea maneno kila mahali ukiongea unaongea Mungu kwa shukurani. Si kuimba, unashukuru kwa maneno, vitendo Mungu alivyovifanyia. Sasa lakini unaweza ukaongea kidogo tukasema lakini kwa kweli mimi naona. Ukitaka kujua mtu alivyo, ongea naye dakika 10 tutamuelewa. Taelewa. Sasa anasema kwamba ni kweli naenda kanisani, nafsi imegoma. Maana inaona kama umetukatilia, kuna vitu ufanyi. Sasa ili ni shukuru kweli kweli, kinywa na moyo na nafsi na kila kitu, toa kifungoni. Fikiri mtu unakuja mwili alafu nafsi iliwekwa gerezani jana. Hivi ni vitu vinawezekana kabisa. Ndio maana unaweza kuona ulimwengu wa roho kule unaonyeshaka kwenye ma TV, mtu anatembea mjini lakini anaonyeshwa huko kwenye chupa. Hujawahi ona mtu uko kwenye chupa? Ndio maana leo alikuwa ananipigia kelele, sasa unamtoaje hapa kwenye figa letu? Mtu yuko Kilimanjaro lakini yuko Dar es Salaam Muhimbili. Anafanya Muhimbili lakini anakaa kwenye figa la bibi. Miaka na miaka kwenye figa la bibi, na wanamuwazia kumlipua kwa kensa, na wanamuwazia kumuua kwa pressure, sukari. Wamelenga mambo matatu: sukari, pressure, kensa. Kwa sababu wanasema haleti siku hizi vitu, tulitaka alete vitu, siku hizi haleti, tunataka tumwangamize, maana tumeona hana faida. Ni muombaji lakini hana faida. Aise, sikiliza, uimbe, ubiri kama mimi, umtumikie Mungu, sio solution ya nafsi kutoka gerezani. Suluhu ya nafsi kutoka gerezani peke yake ni kushughulikia. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ile Zaburi, ngoja niangalie kama ni yenyewe, usiandike kwanza. Ngoja niangalie kwanza. Zaburi ya 42, hii ni Zaburi ya mwisho kwa leo. Zaburi ya 42 mstari wa 5 na wa 11. Unajua unaweza kukutana na mtu mkaongea habari vizuri sana, lakini mkiachana anaongea mwenyewe na kunyosha mikono na kutupatupa na kufanya hivi, kwa sababu kuna kitu hana jibu nacho. Unajua pressure zinatokaga wapi? Ni pale unawaza mpaka mawazo anapiga ukuta, una jibu lake, una mlango wa kutoka. Sasa ile inakuja inazunguka inakuwa mzigo ndani. Sasa Daudi anajaribu kuzungumza hapa. Anasema hivi, Zaburi ya 42 mstari wa 5 na 11, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi namwambia ni wewe, mimi sisifu. Kumbuka anayesema hapa ni roho anayesemesha nafsi. Si unanielewa eh? Hivi kwa mfano unaweza kumuelewa Mungu amekulaza njaa siku mbili na watoto. Ungekuwa ni wewe sawa, wewe mwenyewe hamna shida, lakini wewe na watoto wako. Alafu naambia ukamsifu Mungu na kumtukuza.
Wakati hujala siku mbili. Sasa ingekuwa ni wewe sawa, lakini watoto sasa. Sasa askofu mmoja wakati ni mchungaji anasema alipokuwa anamhubiri Yesu sana, kanisa lake likasema dawa yake ni ndogo sana. Wakampeleka mkoa ambaye hamna Mkristo hata mmoja kwenda kuwa mchungaji. Ni ngumu sana. Kwa anasema Wakristo wake alikuwa anawahi stendi asubuhi sana, kuwahi Wakristo, kuwahi watu kabla hawajapanda basi, awashuhudie pale, mabasi yakishaisha kuondoka basi Wakristo wake ndio imeisha. Hakuna anayemfahamu na hana mtu kwa sababu si wa usafiri. Sasa anasema ilifika kipindi, alafu ni mgeni mkoa ule, ana msharika hata mmoja, ana mtu anayemfahamu. Ilifika kipindi akalala njaa na watoto wake na mke wake siku tatu. Hakuna maji, hakuna chochote. Siku ya tatu baadhi ya watoto mpaka wameshindwa kuanza kutoka ndani. Usiku na mchana zaidi ya masaa 72 watu hawajala kitu. Hamna sukari hata mpike chai ya rangi hapa. Yaani kuko kimya. Unajua siku ile, siku ya tatu akamwambia Mungu, Mungu mimi naona tunazoeana. Hata nilishangaa. Naona tunazoeana kabisa. Mungu unanilaza njaa na mke na watoto wangu, alafu nataka nikakuhubirie. Mungu akamuuliza swali rahisi sana, akamwambia umewahi kutoa nini ili nikitumie nikupe kitu? Ni kama Mungu amepekua akaona hamna chochote. Sasa hana hela. Unajua akaenda kwenye sanduku akapekua, akapekua, akakuta shati zuri sana analolipenda, akalipasi vizuri sana. Unajua akasikia pale kupeleka, akalipeleka hilo shati pale. Siku ile kesho yake ya nne sasa hajaondoka pale, alikuwa anajiandaa tu kwenda kuhubiri stendi. Akaingia mama mmoja na kikapu kimejaa, kina mchele, kina unga wa ngano, kina sukari, kina mkate, kina majani. Akabisha hodi pale, akapokea. Afa akamwambia baba, Mungu akubariki sana, na akaondoka. Akasema kwa ukweli, kwa sababu familia kwa njia siku tatu na hii ni ya nne, hakuna mtu nitamwamsha akapike chai, kwa hiyo naingia mwenyewe. Kwa akaingia mwenyewe, akatengeneza chai kwanza, alafu yeye mwenyewe ni mtaalamu, akaingia akatengeneza mandazi, chapati, kila kitu na mkate, asema. Alafu akaenda akachungulia kwenye kila chumba, asema leo chai, leo chai. Watu wakasema baba anajua kutania. Akasema mtumeni mmoja akachungulie mezani. Mmoja amekuja akakuta meza imejaa, kuna kila kitu. Si unanielewa? Kumejaa kila kitu. Hajawahi onana na ule mtu maisha yake. Na nafikiri Mungu alituma. Ni mtu mmoja alikuwa anasafiri na tiketi anayo. Mungu akamwambia weka tiketi kwanza mfukoni. Kuna nini? Akamwambia weka tiketi mfukoni. Ehe. Haya twende. Akampeleka dukani. Basi linaenda, amerudisha tiketi mfukoni. Akamwambia nunua hiki na hiki na hiki. Shati limegusa mtu. Shati alipendalo limegusa mtu, ameweka tiketi mfukoni. Inabidi akate tiketi nyingine, lakini hapeleke chakula kwa mtu. Ule baba alikuwa na vita. Unajua siku alichaguliwa askofu, alikuwa amelala store kwa kukosa chumba. Kwenye mkutano wa wachungaji alikuwa analalaga store. Sasa saa amechaguliwa, walimtafuta kila chumba hapatikani. Ndio mtu mmoja akasema kuna mtu unamwonaga akiingia store mahali. Sasa ameenda kukutwa store, alafu ndo baba askofu. Si tu hapo Tanzania nzima. Unafanya fanyaje sasa? Ulikuwa unamnyanyapaa ni askofu wako, si wa mkoa, wa taifa. Inabidi uanze kunyenyekea, nimwambia kwendeni zenu, nipeni cheo changu. Sasa mkaulize, kwa sababu kuna vitu lazima utanyong'onyea. Mtu mmoja alisema, mtumishi mchungaji alisema, kama unahubiria watu alafu mtu akaja kwako akakuta umekaa mazingira magumu fulani, itakushusha kilo tu. Yaani kilo itashuka. Kama kulikuwa una 5 utajikuta una 2. Jamani, karibu tu. Basi ndio hivyo tu. Kilo imeshuka. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa Ni vitu vinatakiwa kushughulikia ili kuondoa zuio, ili kuondoa kifuniko, ili kuondoa uzito, ili tuishi yale maisha Mungu anayotaka, lakini tufanye vile Mungu anavyotaka tufanye. Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Yesu kwetu ni rafiki.